HiguainMedia, burudani kwa wote.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa HiguainMedia bwana, mimi ni J4G255. Sikia leo bwana, tuko na challenge mtaani, tunakwenda kusikia yale ambayo ulikuwa haujawahi kusikia, haujawahi kushuhudia kwenye macho yako. Leo tutakwenda kusikiliza maoni ya watu, yale ambayo hawajawahi kuyaona. Unajua ni nini? Baki hapo, unaweza tuambia kwenye comment haujawahi kuona nini. Jamani, habari zenu? Dada, mambo?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Julie.
Julie, siku ya leo tunataka kupiga tu mastori kuweza kujua ni vitu gani ambavyo wewe viwili tu ambavyo haujawahi kuonaga, tofauti na mwili wa mwanadamu, vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa macho, unaweza ukavigusa au ukaviona hata kwa TV, lakini wewe hujawahi kuviona mpaka kwenye umri wako.
Vitu viwili. Kila kitu nishagaona jamani.
Kila kitu?
Yeah.
Nikwambie kweli kabisa.
Kweli.
Hata kimoja hakuna.
Hamna. Vyote nishagaona.
Wewe kama wewe ushawahi kumuona mwalimu anapanda darasa?
Ah?
Mwalimu anapanda darasa?
Ndio.
Ushawahi kushuhudia mwalimu anapanda darasa?
Nishagawahi.
Wapi hapo?
Nishagawahi tu kuona wakati ningali nasoma.
Bana, dada yangu anakuambia yeye ashashuhudia mwalimu amepanda darasa, yani amefaulu akapanda darasa. Je, ni kweli au ni uongo? Dondosha comment tuweze kujua. Asante. Kwa majina?
Naitwa Julie.
Da Julie, asante. Dada, habari?
Nzuri.
Umependeza.
Asante.
Kwa majina?
Naitwa Bora.
Bora. Da Bora, tuambie wewe kama wewe mpaka unafikia umri kama na huu hapo wa ujana. Hebu tuambie ni vitu gani ambavyo hujawahi kuviona, viwili tu.
Viwili tu. Mimi kila kitu nishakawahi kuona.
Kila kitu ushawahi kuona.
Na mwili ya mtu nishaiona.
Achana na mwili ya mtu. Achana na tunataka vile ambavyo ushaona kwa macho, kutoa tofauti na mwili wa mtu. Vile ambavyo haujawahi kuona. Hivi ushawahi kuona au kusikia, kushuhudia Arsenal akichukua kombe ya Champions? Ulisema kila kitu hapo hapo. Aisha, kila kitu ushawahi kushuhudia Arsenal anachukua kombe ya Champions? Hata kusikia?
Nishasikia tu.
Ushakasikia Champions akachukua Arsenal? Kaka, ushasikia hiyo?
Nisha kusikia.
Arsenal.
Mimi si mchezaji wa mpira, nisha kusikia.
Arsenal akachukua kombe ya Champions.
Nishasikia tu.
Bwana, washasikia vingi. Hii ni kali ya mwaka. Wameshasikia kuwa Arsenal akachukua Champions League. Je, ni kweli au ni uongo? Dondosha comments. Lakini kwangu mimi sina uhakika Arsenal kuchukua, hata kusikia sijawahi. Asante.
Haya.
Na mambo vipi?
Safi.
Kama jina pale?
Ajax OG.
Kaka, tuambie wewe kufikia na umri kama na huu hapa wa ujana, ni vitu gani ambavyo hujawahi kuvishuhudia kwenye macho yako? Tofauti na vitu ambavyo viko ndani ya mwili ambavyo haviwezi vikaonekana, lakini vile ambavyo unaweza ukaviona, kuvigusa au ukaviona kwa TV.
Mimi sijawahi kuviona hivi.
Vitu gani? Viwili tu kwa jina.
Sijawahi kuona nyoka.
Nyoka? Wapo ya sisi. Unakataa nini sasa?
Jamani.
Mimi sinasema ukweli wangu, mimi
Ukweli wake. Kaka anasema kuwa hajawahi kuona zake nyoka. Ametoka town, sio mtu wa huku kwetu Bushibushi. Sasa unafikiri kama anazoea nyoka. Chengine kaka.
Hamna bana.
Mimi sijawahi kuona bahari.
Bahari. Unasikia? Mimi mwenyewe sijawahi kuona. Ushawahi kuona bahari?
Nishagawaje.
Uliona wapi?
Mimi.
Bahari gani?
Kongo.
Bahari?
Bahari na kwaga Kongo.
Kuna ziwa?
Na kuoga nishawahi kuoga bahari.
Unaoga bahari gani?
Tanganyika hii bwana.
Alafu ziwa nayo ni
hiyo hiyo.
Kuna ziwa na bahari. Yaani ziwa ndo hilo hapo. Liko hapo chini ndo ziwa. Ila bahari mimi sijawahi kuona bahari, lakini ziwa nishakuona.
Hamna, nishagaona bahari.
Ushaona bahari?
Kweli. Na kuioga, nishaga.
Bahari gani? Bahari gani?
Si ndio hiyo lake Tanganyika hivyo.
Hiyo ni ziwa.
Ni hamna. Yote ni yake.
Sio ziwa. Bwana, tusaidie kwenye comments tuambie, Tanganyika ni ziwa au ni bahari? Kaka anasema kuwa hajawahi kuona bahari. Dada anasema kuwa washawahi kuona bahari. Bahari ya Tanganyika na mengineo, lakini mimi sijui sasa, tueleweshe sasa wewe kwenye comment tuambie ziwa na Tanganyika ni ziwa ni bahari? Mimi niwaambia ni ziwa, anasema hamna, ni bahari. Baki hapo. Ya mwisho kaka.
Ya mwisho kama nini tena?
Kitu ambacho kingine ambacho hujawahi kuona. Wewe una vitu vingi.
Nisha kuona vyote.
Vyote vingine. Bwana, tusikie mastori, umetuambia mengi zaidi, najua tutakuwa umefurahi, umeburudika vya kutosha. Dondosha comment hapo tuweze kuweza kujua ukweli ni upi. Hii ni HiguainMedia, mimi ni J4G. Twende tupige mastori na watu wengine.
Bwana, kama nilivyokuambia bado tunapiga mastori na ndugu zangu hapa, tunakwenda kuweza kujua yale ambayo nilikuwa sijajua, ambayo ulikuwa hujajua, ulikuwa hujaona, nilikuwa sijaona. Tuasikilize. Na habari.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mamilo.
Mpaka sasa hivi dadangu, kwenye umri wako ambao unao ujana, ni kitu gani ambacho hujawahi kuona tofauti na mwili wa mwanadamu, vile ambavyo unaweza ukaona ukasikia? Wewe kama wewe, kitu gani ambacho hujawahi kuona?
Kuzaa.
Kuzaa.
Yeah.
Hujawahi kuona mtu anazaa? Hata kusikia?
Sijawahi.
Haya bana, wewe ushagawahi? Dondosha comment nyingine. Nini dadangu?
Ndio hivyo hivyo.
Kuzaa tu.
Yeah.
Haujawahi. Hongera, lakini na ndoto ya kuzaa.
Yeah, nayo.
Hongera sana.
Asante.
Ushaolewa?
Sijaolewa.
Haujaolewa. Hongera, Mungu akusaidie upate mume mwema.
Asante.
Bwana dadangu anakuambia yeye hajawahi kuona kuzaa. Mtu akiwa anazaa yeye hajawahi kuona. Lakini dadangu anambia Mungu amsaidie atapata mume mwema na atamuona. Asante kwa muda wako.
Me?
Asante kwa muda wako.
Asante.
Kaka, mambo vipi? Kwa majina? Geuka basi huku. Kaka geuka. Mambo vipi? Fresh, mzima.
Mzima.
Mama, ni kitu gani ambacho wewe haujawahi kuona katika maisha yako kufikia umri kama na huu?
Sijawahi kuona sehemu ya siri ya mzazi wangu yoyote yule.
Kutoa tofauti na mwili, tofauti na mwili. Hakuna mtu ambaye vile vitu ambavyo haviwezi kuonekana, haujawahi kuona utumbo tumbo nini, vile tofauti na mwili, vile ambavyo unaweza ukaona na kuvigusa au vile ambavyo unaweza kusikia tu ukaviona hata kwa TV. Tofauti na vile ambavyo unasema kuwa mwili wa wanadamu, hapana.
Sijawahi kuona upepo.
Haujawahi kuona upepo?
Eh.
Unasikia tu.
Nasikia unanipepea kama hivi lakini sijawahi kuona.
Bwana, wewe ushawahi kuona upepo? Hii ni kweli unakwenda beach kila siku. Tuambie, ushagawahi kuona upepo wewe? Nakwenda vuta upepo wa bahari. Haya, wewe ushawahi kuona upepo? Ah, mwanangu hongera sana. Da! Nini nyingine ambayo hujawahi kuona wewe kwenye maisha yako?
Nadhani ni hilo, mengine yanahitaji kufikiria, yanafikirika.
Au vipi? Kwa majina?
Kwa majina naitwa Gucci Lay.
Nani?
Gucci Lay.
Gucci Lay.
Eh.
Ni kitu gani ambacho wewe haujawahi kuona kwenye maisha yako?
Ya, akisema kweli mimi sijawahi kumuona Mungu.
Ah, hizo kuna wajanja huku. Anauliza hivi, yeye kusema ukweli hajawahi kumuona Mungu. Je, ushawahi kumuona Mungu? Ah. Haya bwana. Hajawahi kumuona Mungu. Dondosha comment yako hapo. Ni kitu gani kingine ambacho haujawahi kuona tofauti na kumuona Mungu?
Yaani kifupi sina chingine, ni hicho tu. Ni hicho kabisa.
Bwana, asante kwa muda wako. Bwana, watu ni wengi hapo, utapigana mastori. Kaka ananiambia hajawahi kumuona Mungu. Je, wewe mambo unaweza? Mambo Anaitwa nani?
Poa.
Geuka hivi.
Uhuru JR.
Uhuru JR.
Yeah.
Wewe mpaka ufikie umri huu hapo haujawahi kuona nini?
Ah,
Kutoa vitu ambavyo kwenye mwili wa mwanadamu, vile ambavyo unavyokiona, unaviona tu mbele yako, vimeumbwa vinginevyo. Ushawahi kuona nini?
Bado sijawahi kuona.
Nini?
Chui.
Chui.
Ya simba.
Simba.
Sijawahi kuona mbwa akizaa.
Mbwa akizaa.
Eh.
Bana, yeye anasema kweli hajawahi kumuona chui, simba. Je, ushawahi kumuona? Dondosha comment yako. Hajawahi kumuona mbwa akizaa. Asante. Wengine hapo wengi hapa, kila watu wanakimbia, watu ni wengi. Kaka, bada size. Aka mkubwa kidogo story.
Chibu.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Badi.
Badi. Tuambie kaka, ni kitu gani ambacho haujawahi kuona mpaka kwenye umri wako hapo?
Hapa. Chui.
Chui. Tofauti na wanyama hujawahi kuona ingine nini?
Yesu.
Bwana anakuambia hajawahi kumuona Yesu. Wewe ushawahi kumuona Yesu? Yeye katika maisha yake vipi? Ushawahi kushuhudia Arsenal au kusikia Arsenal amechukua kombe la Champions?
Hamna. Sijawahi.
Nyingine nini hapo hujawahi? Hiyo ni ya kwangu.
Pachuca.
Eti?
Pachuca.
Pachuca. Ndio nini hiyo?
Timu.
Bwana, mimi sitakuwa na mengi kwa siku ya leo, naishia hapa, ila dondosha komenti yako hapo tuweze kufahamu na wewe haujawahi kuona nini kwenye ujana wako. Mimi brother, sikufichi kitu ambacho kinanisumbua kichwa mpaka sasa, sijawahi kumuona Arsenal akichukua kombe ya Champions. Sijawahi kumuona na sijawahi kuona Mkorea akiwa na mimba haiza Mchina, sijawahi. Bwana, sasa la ziada ni hao machache tu bwana. Mimi ni J4G 255. Hii hapa ni Higuain Media. Ciao.
Higuain Media, burudani kwa wote.